Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na nitazungumzia kuhusu sahabia mtukufu huyo Ummu Haram binti Milhan radhiallahu anha. Dada zangu katika iman, imepokelewa katika Al-Bukhari na Muslim na Muwatta na kutoka kwa Ibni Mardawia na wengine kuwa siku moja, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea Ummu Haram aliyekuwa mke wa sahaba maarufu Ubaida bin Aswamit radhiallahu anhu, na baada ya kula chakula alichokaribishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaegemea ukutani kwa ajili ya kujipumzisha. Usingizi ukamchukua, yani usingizi mzito sana. Ghafla akaamuka huku anacheka. Ummu Haram radhiallahu anha alipomuona katika hali ile akamuuliza, kipi kinachokufurahisha ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimeonyeshwa, yani nimeoteshwa watu katika umma wangu watakaopigana jihadi katika njia ya Allah, wataivuka bahari, dada zangu katika imani, na kuiteka mji yao, kuiteka miji mifano, yani mfano wa wafalme watakaokaa juu ya vitanda vyao peponi bila shaka yoyote ile. Ummu Haram akasema, ewe Mtume wa Allah, muombe Allah anijalie niwe mmoja wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ni katika wa mwanzo wao. Baada ya kupita zaidi ya miaka 20 tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipooteshwa ndoto hiyo, wakati wa ukhalifa wa Uthman bin Affan radhiallahu anhu, jeshi la mwanzo la baharini la Waislamu liliundwa chini ya uongozi wa Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu anhu. Jeshi hilo liliondoka kuelekea nchi ya Cyprus, yani akiwemo ndani yake Ummu Haram pamoja na mumewe Ubada bin Aswamit radhiallahu anhu. Na baada ya vita vikali likafanikiwa kukiteka kisiwa cha Cyprus. Siku moja alipokuwa katika shughuli za kuwahudumia yani wanaopigana jihad, na katika riwaya nyingine siku ile alipokuwa yani akiteremka pwani mara baada ya kuwasili Cyprus, yani Ummu Haram alianguka kutoka juu ya mnyama aliyokuwa amempanda na kufariki dunia hapo hapo. Bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatimia na Ummu Haram radhiallahu anha akawa mtu wa mwanzo kufariki dunia juu ya ardhi ya kisiwa hicho. Ama kuhusu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema mfano wa wafalme watakaokaa juu ya vitanda vya peponi bila shaka yoyote ile, hii ni tafsiri ya kauli yake Subhana wa Ta'ala aliposema watakuwa juu ya makochi ya mafahari yaliyotonewa kwa ustadi, yani vito vya thamani, wakiegemea juu yake wakikabiliana, katika Suratul Waqia. Dada zangu katika imani, aya ya 16. Dada zangu katika imani, utukufu wa mwanamke katika Uislamu tulisoma siku za nyuma kuwa wa mwanzo kuingia yani katika Uislamu ni mwanamke Bibi Khadija radhiallahu anha. Tukiangalia utukufu wa wanawake katika Uislamu, kwani wa mwanzo kuingia katika Uislamu alikuwa ni Bibi Khadija radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na shahidi wa mwanzo katika Uislamu alikuwa ni mwanamke Sumaya Umu Ammar radhiallahu anha. Na mwanamke wa mwanzo kufa shahidi katika nchi za Ulaya, yani Europe, akiwa katika jihad ni mwanamke huyu Ummu Haram radhiallahu anha.
Dada zangu, kaburi lake liko mpaka leo kisiwani Cyprus, limeandikwa juu yake, hili ni kaburi la mwanamke mchaji Allah Ummu Haram. Na kadhalika. Dada zangu katika imani, mwanamke wa mwanzo kumuua mshirikina alikuwa ni Bibi Safia bint Abdul Muttalib, shangazi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, hao ni au hiyo ni utukufu wa mwanamke katika Uislamu. Shukran jazila.